Karibu Tuzo Online.
Kiujumla, lakini ya mashindano na ligi jinsi ilivyo, mnazungumziaje?
Kwanza tufahamu kwamba haya ni mashindano ya Mapinduzi ambayo historically inajulikana historia yake kwa wananchi wa Zanzibar na vile vile kwa sisi Tanzania bara. Kwa kwanza ni katika kuunganisha muungano wetu. Kwa hiyo regardless kwamba ni mashindano ambayo yanakuja katikati ya msimu, kwa maana ya kwamba ligi inakuwa imetight, lakini ukumbuke kwamba tumepewa likizo maalum kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kutetea ubingwa wetu, tunakwenda vile vile katika kuhakikisha kwamba tunaunganisha umoja wetu kati ya Tanzania bara na visiwani.
Sawa, tumeona sura, nafikiri ni wachezaji wa timu za vijana wale, lakini kuna baadhi ya wachezaji kwenye senior team hawajaonekana, pengine hii nayo ipoje?
Kwanza ufahamu senior team wachezaji ambao hawajaonekana nadhani wengi unawafahamu, no? Wengi kuna ambao wana injuries, kuna ambao wanaendelea na matibabu kama kuna Enoki, Banda, Phiri, unaona? Kwa hiyo kwa maana hiyo tumeweza kuongeza kikosi, sorry, na ukumbuke kwamba registration kule ni wachezaji 30. Kwa hiyo wachezaji 30 wakipungua baadhi ya wachezaji lazima tuongezee wachezaji wa under 20.
Kuna nini kubwa season iliyopita timu ilikuwa bingwa na ikafanya vizuri ikiwemo kucheza mechi vizuri za ligi. Tunaenda sasa kwenye Mapinduzi kwa mara nyingine tena. Target za timu, malengo ya timu licha ya kuongeza hiyo wachezaji wa timu za vijana na kuwapa senior team.
Mchezaji wa Simba yoyote ni mchezaji wa Simba, regardless under 17, under 20, kutokana na regulation wanaruhusiwa kucheza kwenye mashindano ya local kwa maana ya ligi wakiwa wamesajiliwa na bodi ya ligi na federation kwa upana wake. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupambana. Sisi tunakwenda kupambana, tunaenda kutoa burudani. Ni kweli tulifanya vizuri msimu uliopita, lakini na msimu uliopita nadhani kulikuwa na baadhi ya under 20 hata kama hawakuperform katika mashindano yale. Lakini safari hii tunaamini tuna wachezaji 22 takriban wa senior team na karibu 10 wa youth. Kwa hiyo itategemeana na mwalimu atakavyoona mwelekeo wake ili angalau tuweze kuwa na recovery nzuri kwa ajili ya kujitahidi kuwa na mashindano mengine yanayokuwa mbele yetu.
Season iliyopita tuliona baadhi ya wachezaji wakija kufanya trial ikiwemo Shiboub, Udo na wengine pia. Je, kwenye season hii tunaweza?
Hilo siwezi kulisemea kwa sasa kwa sababu kwanza hatujafika Zanzibar. Kama ikitokea inaweza kutokea, kwa sababu hata uliwaona inawezekana kuna ambao wamekuja kwa trial, kwa sababu wengine huwafahamu. Kwa hiyo yote tuyaache. Tutakapofika Zanzibar tutakuwa tunaongea na nani yupo nani hayupo.
Tumepata taarifa kwamba kocha mpya anaweza kuwa mmoja wa watu ambao wataongozana na Simba leo kuelekea kule Zanzibar. Hatujamuona hapa, labda pengine atakuja baadaye ama.
Utakuwa unanionea kwa hilo swali, kwa sababu huko huko ulikopata hizo taarifa nadhani ingekuwa sehemu sahihi ya kupata taarifa iliyo sahihi. Mimi hapa nilipo na kikosi cha wachezaji 20 na 30 na technical staff takriban 12. Kocha anayezungumziwa kwangu mimi hapa sijamuona. Kwa hiyo kama atakuja au hatakuja yote tutajua baadaye.